Mtoto wangu alikufa kwa kitanda kaa tumelala naye.
Ati?
Alikufa kaa tumelala naye. Tulikula vizuri tukalala. But asubuhi tukiamka hakuamka. Alikuwa amekauka. Postmortem ilionyesha tu amekohoa, alikohoa kitu ikatoka ka damu. Nikazaa wa pili. Bwanangu akakuja akatoka Inda akakam. Akaona mtoto wake miezi 2, ya tatu akakufa. Nikakaa nikapatana tena na boyfriend mwingine Mluya, akanioa. Huyo naye alinioa nikamzalia watoto wawili wanaume. Alikuja akaniacha naona akaenda. Tena juzi juzi, mi Mungu anachukuanga watoto wangu, nikazaa mwingine tena. Hii ni 2024 Feb 14th, siku ya Valentine, si ndio? Nilienda kuzaa mtoto premature. Nilienda kazaa mtoto na miezi 6. Nikazaa mtoto ako na kilo 1. Mtoto anatoshea hapa, siwezi enda naye mahali. Niliishi naye Kenyatta miezi 4 tukiishi kwa ICU.
Kwa ICU.
Kuja naye home. Home tulikaa naye 4 months. Pia akalala. Alilala, alikula na akalala na kuamka.
Na hivyo ndo pia alikufa.
Sasa kutoka mtoi wangu wa dedi kumekuwa mambo mingi. Watoi wangu shule school fees inanilemea. Mi sina job, I swear. Ila kama sahii naweza kuambia mtoi wangu ako na deni ya school fees. Next year anafaa kuingia junior secondary. Nihitaji birth. Mi sina kitu yote ya kumchukulia. Mi mwenyewe naweza ambia sina ID. Mi sijaichukua ID. Mi ni wa 93 July 27. Niko na miaka 32.
93 July 32 na bado hauna ID. So
Sasa inaniboingi sana, hata naonanga aibu kusema mbele ya watu sina ID. Fanya siwezi chukulia ule mtoto wangu birth. Sina mimi mwenyewe ID, nitamchukulia aje birth? Sina.
You're watching
Bunyore.
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.
Alright, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Bunyore's Finest. And here we listen but we don't judge, where different people from different country, from different ward, from different county share their stories here, but we listen but we don't judge. Na leo hii nimewaletea mgeni ambaye atakuwa anajitambulisha kwa majina yake na ako na story ya kushare. Na for those who have been supporting Bunyore's Finest, those who have been supporting by subscribing, sharing and liking, keep on doing that, and may the Almighty God bless you for doing that for free of charge. Na Mungu akubariki sana kwa kusimama nasi, kwa kuwa nasi. Ndio maana tunasema hapa tunasikiza but we don't charge. Na huenda ukapo you have your story, you have your own story, you have a life story you might share here, na kuna mtu pale anaweza kusupport, anaweza kusaidia. Never give up in life, but just listen and kuwa mpole, kuwa humble. Hello, mambo mambo,
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, unaitwa nani maybe?
Naitwa Sheryl.
Sherry.
Eh.
Sherry, you look so smart. Uko mrembo by the way.
Asante.
Sawa, si maybe kuna mtu pale ana watch angependa tu kujua ni nini haswa imefanya tu ikakuleta mpaka hapa ndani ya studio, na Najua umekuwa fan wetu wa Bunyores Finest, ndio maana umetutafuta mpaka hapa hivi, na sisi tunashukuru sana kwa kujitokeza na kusema unaweza share your story. We love na tunapenda sana watu kuwa free, watu kujitokeza na watu kujiponga. Wanasema ongea ikutoke. So tungependa kuanza, maybe tungependa kuanza tu venye your story ilianza aje, yani maisha yako ilianza aje? Tuanze tu pale ukiwa mtoto, ukiwa myoung, hivyo hivyo tukipanda tu hivyo.
Mi nimegrow from a single mother. Niko na sister na kwetu mi ndio mkubwa. Sister yangu ananifuata but tumeachana na miaka 2.
Oh.
Sasa mamangu hakuwa na job bado, kwa tu ni business woman, lazima angefanya biashara ndo tukule. Kaishi kufanya hivyo biashara tu, tuking'ang'ana tu na maisha. Ikafika mahali tukisoma, tumesoma nikiwa class 8, sister yangu akiwa 7, mamangu akapass. Hiyo ni 2007.
So wacha nikurudishe nyuma kiasi. Oh, your mom akapass. Najua it's emotional And ni poa mtu kujiachilia na mtu kujisema.
7.
So maybe umezaliwa na single mother, you are where umezaliwa? Umezaliwa tu hapa Nairobi ama?
Hapa Nairobi, mimi ni hapa tu Jerusalem.
Oh, sawa, tunaweza endelea, tunaweza endelea.
So kutoka mamangu apass, life haikukuwa rahisi. Tuling'ang'ana na sistangu ndio tu grow. Mi sikupata mtu wa kunilipia shule tena. Niko tu, lakini nasemanga iko sawa. Sistangu alilipiwa, lakini alimlipia na kusumbua. But nashukuru yeye alisoma, iko sawa. Yeye atanisaidia. Sasa ilifika mahali hapo nikaa nateswa kidogo. So, maisha ni ngumu tu, ukizoea mzazi wako kuja umkose, maisha inakuwa ngumu. Mi nikakaa nikaona sitakaa hapa ninyanyaswe, mi nilihepa home. Kwenda home si ndio nikaenda kwanza kulalanga nje. Nililalanga nje karibu for 2 years.
Hiyo ni after class 8. Nje tu hapa Jerusalem.
Niko huku tu nje tu nazungukaga tu. Kipata mahali pa kulala ndalala. Asubuhi bora asubuhi kukuche. Sasa hivyo hivyo harakati hiyo nikapata boyfriend nikamzalia. Kumzalia hakuwa na kazi pia yeye. Kwa mwizi.
Pale unapata tu boyfriend ni pale ukiwa kwa street bado unalala nje. Na huyo boyfriend naye alikuwa na nyumba?
Eh, alikuwa na nyumba.
Alikuwa na nyumba.
Eh.
Hebu shika tu mic hivi kiasi ndo hapo hapo iko sawa. Yeah.
Alikuwa na nyumba. Sasa yeye ndo akanichukua tukaanza kukaa naye. Tukadate, tukadate. All of a sudden nikajipata niko na ball.
Hiyo ni ukiwa how old?
Hiyo sasa ni 2010.
2010.
Eh.
Ulikuwa miaka ngapi?
20, nilikuwa na 15 years.
15 years uko na ball. Oh, after a journey of class 8 primary education.
Nikakuwa na ball na 15 years.
Oh.
Nikazaa mtoi. Juu mi ni mtoi na bado sijui. Mtoto wangu alikufa kwa kitanda kaa tumelala naye.
Ati?
Alikufa kaa tumelala naye.
Your own kid, was it a boy or a girl?
Girl.
Eh. Alikufa maybe shida ilikuwa nini ama he was Starving from food?
Sijui, tulilala tu. No. Tulikula vizuri tukalala. But asubuhi tukiamka, hakuamka. Alikuwa amekauka. Lakini haina shida bado. Tulikaa tu na tukakaa bado tukazaa mwingine. Kamlea na shida nikiwa na mimba huyu mwingine. Bwanangu alishikwa akapelekwa industrial area.
Oh, so hebu turudi hapo nyuma kwanza. Unasema ile time mlipatana na bwanako ambaye hapo haikuwa bwanako bado, ilikuwa ni boyfriend.
Ilikuwa Boyfriend, eh.
So maybe huyu bwanako, juu umesema wewe ulikuwa hapo kwa street, yeye alikuwa anashughulisha na shughuli gani? Alikuwa anafanya kazi gani?
Mwizi.
Alikuwa mwizi.
Kazi, eh.
Eh?
So unasema mko hapo mmelala, mmedoze, mnaamka asubuhi mnapata mtoi wenu amekauka kabisa, yani hayuko, ashaikata roho. So hebu tuanze hapo.
Mtoto wetu alikufa. Tuling'ang'ana, tukampeleka mochari. Tukang'ang'ana, tukamfanyia matanga, tukamzika.
So wakati Mlimpeleka mochari, maybe madaktari walitoa report gani?
Lang'ata. Postmortem ilionyesha tu amekohoa, alikohoa kitu ikatoka ka damu.
Hawakusema ni nini?
Mimi kwenye nilikuwa naishi, wewe ni Mluhya, niliambiwa ni sihoho, ati alikuwa ametupiwa.
Ah, hebu inua mic kidogo. Ati nini hiyo?
Alikuwa ametupiwa zile vitu wanatupianga watu.
Oh, hizi za koo hizi. Oh. Tuendelee.
Kakufa. Kakuja nikazaa mwingine tena, lakini kabla nizae huyu mwingine, saa nikiwa na mimba.
Sasa huyo ni mtoi wa tatu.
Huyu sasa ni wa pili, wa kwanza si ni huyo amekufa. Sasa huyu ni wa pili naongelelea.
Oh.
Huyu wa pili nikamzaa tena, lakini nilimzaa bila baba yake. Kabla nimzae babake alikuwa ashashikwa.
Sa nikuulize, umesema time babako, boys wako ambaye ni bwana wako, hebu tusimulie hapo, tuelezee kidogo, maybe bwana wako alishikiwa akiiba nini ama ilikuwaje tu akashikwa?
Alishikwa na Robbery with violence.
Oh, walikuwa wameenda kuiba mahali wapi haswa?
Huku tukiambiwa.
Oh.
Kapelekwa industrial area. Saa akienda mi aliniacha na mimba, of which unaona bado kuzaa na kusurvive kwangu ilikuja ikakuwa bado ngumu, ndo nilee mtoi. But huyo nashukuru God nilimlea na yuko mdem bado pia ni mdem.
So huyu mwenye alikufa alikufa akiwa na miaka ngapi?
Na mwezi moja.
Alikufa na mwezi moja na mtu ashamtumia hiyo sihore.
Eh, kwa mtoto Nimezaa kona mwezi.
Hiyo yako.
Alikufa na 28 days.
Wa. Hebu tuendelee.
Kazaa wa pili. Bwanangu akakuja akatoka Inda akakam, akaona mtoto wake miezi 2, ya tatu akakufa.
Sasa huyo mtoto miezi 2 tena tatu mwingine akakufa.
Baba yake akakufa.
O, babake huyo mwizi.
After nishamzaa nimemlealea, si akaachiliwa kutoka industrial area. Si amekuja kutuona, hatukukaa hata miezi 2. Akakuja kurudia tu ile maisha yake ya kawaida, akapigwa akakufa.
So akauawa na mob. Tuendelee tu. Pole pole.
Kutoka hapo maisha haijakuwa rahisi kwangu, si rahisi na mimi kwetu mi ndo mkubwa, sister yangu ni mdogo. Lakini nashukuru ndi Mungu amemsaidia kidogo, anaweza tafuta ndo tusaidiane. Nikakaa nikapatana tena na boyfriend mwingine Mluhya, akanioa. Huyo naye alinioa, nikamzalia watoto wawili wanaume. Alikuja akaniacha nao na akaenda. Aliniacha nao na akaenda, hashughulikangi kitu. Mi ndo nijue vile watakula, vile watasoma. Hakuna mtu wa kunisupport, siwezi tegemea sister yangu. Kwetu nimezaliwa tu bado kwa familia ingine, kila mtu anaishi maisha yake, ni wewe utafute yako ukule yako. Kama huna wewe jua vile utang'ang'ana huko nje ukule. Sasa mi naishi hivyo. Tena juzi juzi mi Mungu anachukuanga watoto wangu, nikazaa mwingine tena. Hii ni 2024 Feb 14th, siku ya Valentine, si ndio?
Nilienda kuzaa mtoto premature. Nilienda kazaa mtoto na miezi 6. Nikazaa mtoto ako na kilo 1. Mtoto anatoshea hapa. Siwezi enda naye mahali. Niliishi naye Kenyatta miezi 4 tukiishi kwa ICU.
Kwa ICU.
God alitusaidia akapona tukatoka. Kutoka.
Maybe huyo mtoto mwenye unasema ulizaa 2024 Feb, hiyo time ya Valentine's Day. So baba ya mtoi unasema yeye alikuwa ashakuacha, so maybe pale
Huyu sasa ni mwingine. Huyu wawili nimekuambia, huyu baba aliniacha nao na kaenda. Sasa unaona lazima pia nitafute tu pia hapa nitasaidika vile nitalea watu. Si ndio nikapata tena na huyu mwingine ndo nikamzalia huyu mwenye nimekuwa naye ICU. Nikaa na yeye hosi Kenyatta for 4 months. Nikaa Kenyatta miezi 4 hadi kukakaa nikaa kwetu siwezi toka. Nikakuja na yeye home. Home tulikaa na yeye 4 months. Pia akalala. Alilala, alikula na akalala na kuamka.
Na hivyo ndo pia alikufa.
Nikamzika.
Eh, pole.
Sasa maisha si rahisi kwangu. Mi naishi kwetu. Naishi kwetu na watoi wangu.
So huyu ni mtoto wa ngapi amekufa?
Nimekufia na watoto wawili. Na niko na watatu.
Uko na watatu sahii. Tuendelee, tuendelee.
Sasa kutoka mtoi wangu adedi, kumekuwa mambo mingi. Watoi wangu shule school fees inanilemea. Mi sina job, I swear. Mi labda nipate kibarua nifanye. Mi ni vibarua tu, na hii kibarua bado pia huwezi pata daily. Leo utapata, kesho utakosa. Sasa nijue tu vile nitafanya mambo yangu.
Na sasa maybe venye hao watoto wako walikufa wawili, acha before tukuje kwa before tuendelee, maybe venye hao watoto wako walikufa wawili, maybe ushaitafuta tu any pastor or anyone maybe kuangalia, ama si umesema wewe ni Mluhya ama kwenda huko Mjaluo, ujue maybe shida ni nini, mbona ukizaa watoto wanakufa, mbona iko changamoto zinakufuatilia, mara unapatana na boyfriend anakuoa miezi kadhaa mnazaa, wengine wanatoroka, watoto wanakufa.
Mimi Mjaluo.
Maybe ushaijiuliza shida inaweza kuwa nini, ama ushaitafuta usaidizi kwa mchungaji ama kwa anyone?
Sijawahi yake. Juu na saa zingine najiulizanga, nakosa mtu wa kuuliza, najiuliza najijibu tu. Kitu tu mi nasemanga daily, naaminingi mambo itakuwa poa. Ng'ang'ana ndo tukule. Kama sahii naweza kuambia mtoi wangu ako na deni ya school fees. Next year anafaa kuingia junior secondary. Anafaa birth. Birth mi sina kitu ya kumchukulia nayo. Anafaa birth ndio aregister KPSEA. Asipo register ata repeat.
So huyo ni boy ama dem?
Boy.
So sasa yuko na watoto watatu. First born ndo huyo anahitaji birth lakini hauna kitu ya kuchukua naye.
First born ako sawa. Sasa second born wangu huyo ni anahitaji birth. Anafaa kuingia grade 7, ako grade 6. Grade 7 next year. Anahitaji birth. Mi sina kitu yote ya kumchukulia. Mi mwenyewe naweza waambia sina ID. Mi sijaichukua ID. Sina kitu yoyote yetu, hata yangu ama ya mamangu. Hata siwezi itisha kwetu, hata ukiitisha hakuna. Hakuna mtu ako nayo. Sasa mi naishi
Hakuna mtu kwenu mwenye ako na ID?
Ya mamangu. Si mimi nafaa kuchukua na ya mamangu.
Mamako ako na
Mamangu ni marehemu na vitu zake.
Amjui penye ziko. So we ndo mom na we ndo dad for now.
Kung'ang'ana na hii life.
Na maybe Umesema sasa venye wewe unajua unaweza kuwa hata unajua miaka uko nayo kweli?
Eh, mi ni wa 93 July 27. Niko na miaka 32.
93 July 32 na bado hauna ID.
Sasa inaniboingi sana, hata naonanga aibu kusema mbele ya watu sina ID.
Lakini usijali, kuna mtu maybe ako hapa ana watch anaweza kusaidia upate ID juu bila ID wale watoto wako nao pia hawezi pata birth certificate.
Sasa hiyo ndio inanifanya siwezi chukulia ule mtoto wangu birth. Sina mimi mwenyewe ID, nitamchukulia aje birth? Sina.
So if you are watching from anywhere and you are seeing this lady, guys, see, she is 32 years, and as we speak, yes, she has got three children and they have gone grown up also. They are grown ups. They need birth certificate, they need birth certificate, they need school documents, but their mother doesn't have an identification card of Republic of Kenya. So kama kuna hapo mtu yoyote anahusika, kindly chip in, msaidie mtoto apate birth. Kumbuka ako grade 7, anafaa kuingia afanye register na KPSEA. So if you are watching there anywhere and you unaweza msaidia venye anaweza pata juu kumbuka anasema mamake alikufa na hawajui documents zake ziko wapi, so ndo maana ya ana ID. So tuendelee hapo my sister, tuendelee from there.
Sasa mimi tuko tu na watoi wangu, lakini kwetu naweza kuambia naishi na anti zangu na anko, sister ya mama yangu na brother zake.
Na ushaiwaulizia kama wanaweza kuchukulia ID ama pia hawana?
Sijaiuliza kitu juu nikiuliza naambiwaga ID ya mamangu ionekani. Hata sister yangu alichukua ID but sahii yenye alichukua inamsumbua juu alichukua na jina yenye si yetu. Hata anang'ang'ana vile atafanya juu vile atageuza. Inamsumbua, akipata job inamsumbua.
And that's your young sister.
Akipata job ya ID inamsumbua. Juu ilibidi akachukue na ID ya mother in law wangu, na mother in law wangu ni Mluya na yeye jina yake ni ya Mjaluo.
Tuendelee.
Sasa mimi ningeomba tu kaa kuna mtu angeweza tusaidia walai na watoi wangu, ningesikia poa.
Sasa wewe umesema unajihusisha na nini? Maybe ndo una accommodate wale watoto wako, ama unawalisha aje, ama shule wanaenda aje? Sasa tupee wewe kimwenyewe, kiwewe.
Sasa ndio hapo.
Sasa ndo tunafika hapo, si ndio?
Eh.
So before tufika, tuendelee tu, najua unaelewa.
Sasa mimi ni wa vibarua na vibarua ni mingi, inalingana ni gani utaangukia bado. Na juu mi ni mdemu, saa ingine inakuwa ngumu. Mtu anakwambia tuende hivi sheri, niko na hii. Imagine utaenda juu hauna. Ukikumbuka mtu wako atakuja hapo kukulilia njaa, utaenda. Utaenda tu, haina shida, itajiandika, si ndio? Hakuna mahali itajiandika, maisha itaendelea. Saa kusurvive si kurahisi, na bado ningepata job ningesikia poa.
So
Sasa unaona siwezi pata job juu sina ID. Vitu mingi zinanipitaga juu ya ID. Eh, mi vitu mingi watu wanaangukiaga, mi sipatagi juu sina ID.
So maybe umesema unapata unajihusisha na prostitution. Na sasa maybe mtu anajua aje tu akikwambia ati tuende hivi, unaweza kupea hivi, ama kuna mahali unaingia penye anakupata?
Au sasa ni beste tu yako mmekaga tu na yeye. Unajua wanaume wako tu hapa nje wengi wakishakunywa ni hivyo tu. E, mtu akikunywa anatumia akili na huku chini si ya kichwa tena. E, hata mimi juu lazima asubuhi watoto wangu waamke wamekunywa chai. Imagine lazima nihakikishe nimelala na do ya breakfast. Hiyo ni kitu lazima nihakikishe nimelala nayo. Sitalala kaa sina.
So umekuwa ukifanya hivyo maybe for how long?
For long. Nakwambia sana sana, hata watoto wangu hivyo ndo nimewalea. Eh, nimewalea hivyo tu.
Na wamegrow. Hata hiyo school fees nalipanga. Jua mi sina do ati nitasema nitaenda nilipe yote hivi. Mi sina hiyo. Mi nikiangukia nitampea kesho, shika hii baba, pelekea ticha hii 100. Nitapunguza deni pole pole. Hivyo ndo sisi tunapunguzaga deni.
So anasoma in a public school?
Hapana, hapa Ofafa Jericho.
Is it a public school?
Eh, ni public.
Oh. So maybe kuna mtu anaweza jua school fees per term ni ngapi na hii ni hivi?
Per term siko na miezi 3. Sasa tuseme kila mwezi per term ni 1500. Kila mwezi ni 555.
5K.
500.
Oh. It's very cheap.
Si ni kanjo.
Oh.
500. Sasa juzi alikuwa na deni ya 65.
Ni 500 but hauna hiyo uwezo bado.
Eh, inakuwa ngumu kupata. Si rahisi kupata bado hiyo pesa. Hapa nje kumekauka.
So
Mimi nafanyanga hadi kazi ya kuosha gari. Naoshaga gari hapa kwa hii parking. Mimi hakuna kitu sifanyangi.
So ukitoka hapo, so huwa urest, ukitoka hapo ndo unaingia usiku maybe kwa club kubangaiza, ukipata mwenye ana reason venye unasema na huku chini unatoka na yeye.
Ndio hivyo. Hivyo tu, unajua lazima kwa baa tupitie juu unaweza kosa kupitia na huko ndo bahati yako iko.
Oh.
Eh, unaweza angukia.
So kukikauka huku kwa car wash ndo
Ndo naenda kwa baa, najua huku nje leo ni kunoma.
So maybe ukiwa najua pale ukiwa pale ushaipatana na mtu maybe ukapitia changamoto fulani, umeenda naye maybe amekataa kulipa ama umeenda naye ameamua kufanyia mbaya kitu kaa hiyo.
Hapana, mi sijaenda na mtu akanifanya mbaya cause mi ndo tuende na wewe tutaelewana. Eh, mi najuaga hivyo. Eh, tutaenda tuongee kwanza kabla tutoke hapa na wewe tutatoka tumesikizana. Eh, sitaki aibu za huko mbele mbele. Eh.
Juu unajua watu wengine mkishaenda naye, yes, mnaweza elewana, but akishafanya hivyo, Naona sasa nalipia nini hii issue?
Ukifika mbele anakugeuka. Na ashakula saa hiyo.
Ashakula duni.
Hiyo ishanifanyikia but kitambo.
Hebu tupe ako ka story kidogo.
Kitambo. Kitambo sana hiyo.
So ilikuwaje?
Hivyo tu vile unaniambia mtu tu si hivyo tu vile una doo. Mtu amekwambia tuende hivi. Hivyo tu umesema wewe jua nikata unajua. Kaenda mkafanya shughuli mkamalizana. Hivyo tu nasema, imagine saa kunilipa alikuwa anaongea vibaya.
Sasa hiyo mlikuwa mmeelewana kama ngapi?
Punch.
Hiyo ni shot moja.
Eh, si haraka haraka. Tuende. Oh, hiyo basi ingine hadi nikaa alikuwa anataka kunichapa akinifukuza. Eh. Na hivyo ndo mimi mpaka wa leo mimi simuongeleshagi na tunapatananga wewe jua simuongeleshagi.
Oh, ni mzee unajua?
Eh. Simuongeleshangi. Saa ni kunoma huku nje ni si kupoa. Mimi naweza sema tu hivyo si kupoa. It's all about survival kwa hii ground. Lakini mi ningeomba tu kama naweza saidiwa nitasikia poa. Sana sana ID. Mi hakuna kitu nataka kwa maisha yangu kama ID. Nikipata ID nitakuwa niko sawa. Saa ingine utaitiwa job, imagine utakosa kuenda juu huna ID. Nikipata ID nitashukuru.
So kuna watu wangu wanakuwatch pale hapo YouTube, TikTok, Facebook, Bunyores Finest Entertainment. So ningependa maybe we unaweza ambia nini vijana pale nje ama mayouthman wenzako, mayouths wenzako, unaweza waambia nini na hii life? Hebu chukua tu taka moja ama mbili, waambie tu kitu.
Mi naweza semaje? Najua hii life si watu wengi si hupotea ni kukosa kusikia maneno ya watu wakubwa wetu ama mzazi. Ukiambiwa kitu hausikii, unaona tu ni kama mtu ni kelele anakupigi. But kuna mahali itafika utaona ya kumbe huyu mtu alikuwa ananiambia kitu ya maana. My youth is all about ignorance. Basi tusiignore. Kwa ground ni kuhot, si kupoa. Si kupoa walai. Na hii ground inamaliza mayouth. Ukiangalia saa hii population ya wenye wako na ukimwi ni mayouth. Tukienda kwa ukweli, mayouth ni wagonjwa wengi. Juu ya nini? Wako na pia pressure za life. Na hizi pombe mingi pia si poa. Juu hizi pombe ndo ukikunywa zitakutuma ufanye vitu hakuna.
Nami naweza sema tu hivyo.
Na kuna watu wanakuwatch pato, wanakutazama, wamesikia story yako na imekuwa so touching. Hata mimi imeniguza sana, nimefeel so sad and nimefeel for you and nimefeel tu I'm dead at something. So ningependa tu waambie mafans, maybe mtu ako hapo, waongeleshe tu, waombe tu. Wewe ungependa tu maybe mtu akusaidie aje? Ungetaka usaidike tu aje?
Nimesema mimi usaidizi yangu kubwa sana yenye itakuja kwangu, ID. Nikipata ID niko sawa. Mtoi wangu aregister aende shule. Juu anashindaga daily akiniambia, "Mum, teacher alisema tupeleke birth. Mum, teacher alisema tupeleke birth." Nashindwa kwa kumwambia baba sina ID. Juu hata ndaanzaje kumwambia? Siwezi mwambia. Namwambiaga tu tutapeana, ndakupea upele. Sasa mimi nikipata ID nitakuwa sawa. Hakuna kitu sitachukulia mtoi wangu.
Na maybe mtu anaweza kuwa hapo kando na kupata ID, mtu anaweza sema maybe akufungulia kakasi yako biashara, maybe wewe unaweza taka ka biashara gani ama nini?
Mi, kama ni biashara, mi naweza uza manguo.
Kusaidia. Manguo maybe.
Majackets. Najua Gikomba mahali zinauzwa jackets yenye nishaijaribu kuuza bado.
So hiyo unataka capital kaa ya ngapi?
Nikienda ni buy jacket za 3K itanirudishia hiyo 3K. Eh.
So unataka tu 3K na ID, utakuwa uko sawa.
Sana sana ID. Mi ID tu ndo naweza lilia. Eh, mi nataka ID.
Sasa
Hizo zingine zitakuja.
Sasa mtu akitaka kupata na kupata aje?
Ampea namba.
Uwapee namba tu hapa tafadhali. Unaweza soma tu namba yako.
0741 638 328.
Rudia tena.
0741 638 328.
Unaweza salimia mafans wangu na watu wako kidogo. Salimia tu wa pick up tu.
Saseni. Naitwa Sheryl.
Safi, utasaidika. Thanks for your time. Guys, as you have listened to him, guys, manze, story yake inashtua and very so touching and very painful, very so sad. Hata ukiangalia venye anatoa machozi, unajua mtu mkubwa kutoa machozi sio rahisi. Amekapitia, na ukipata mtu anasema hivyo, kuna kitu before that. So before her deciding to share a story in this channel, Bunyores Finest, manze, haijakuwa so easy. Because amekuwa fan wetu na unaona venye anapitia maisha yake, maisha yake yako mbaya. So guys, kama uko hapo na uko na uwezo unaweza msaidia, tumsaidie tu. Imagine ako na watoto watatu, wengine walikufa, alikuwa akisaa akikufa, ashaioleka na mwizi, bado akauawa akakufa, tena wa pili akakuja akauawa akakufa. Sasa huyu mwingine akakuja akazaa naye akamwachanisha hapo. So guys, for my returning subscribers, make sure you share, like, comment, keep on supporting Bunyores Finest. Na wacha hii story ifikie wengi. Kama uko hapo unaweza msaidia, kindly chip in and do anything you can do. Just tumsaidie guys, tumsaidie, tumsaidie, tukianza na mimi, tumsaidie tafadhali. Kushare hapa story, ameshare ili asaidike, haja share for fun, ameshare asaidike. So thanks for watching. Be blessed.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.